Mambo vipi?
Mimi Simo.
Kama kawaida sasa hivi tunaingia mtaani tukacheki na wana tukazungumze nao kuhusu swala letu tu la moja kila siku linalokuwa linatoka kwenye kipindi cha Mimi Simo. Hivi unajua ni swali gani ambalo leo mimi naingia nalo mtaani? Ili hapa, mcheki kupitia Duma TV. Nauliza hivi, kati ya operation na upasuaji ni kitu gani cha hatari na kwa mwanamke? Narudia tena. Kati ya operation na upasuaji kwa mwanamke ni kitu gani cha hatari kati ya hivyo vitu viwili? Sasa no more talking, no more say. Twenzetu mtaani tukasikie wanasemaje. Gwatagwan, this is Duma TV. It's how we do, man. Follow me.
Poa kaka.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mwanaisha au Mama Kenneth.
Mama Kenneth, shikamoo.
Marahaba.
Unajishughulisha na nini Mama Kenneth?
Najishughulisha na ujasiriamali wa mayai kama hivi.
Naomba nikuulize. Bahati nzuri wewe ni mama na swali ninalokuuliza ni jepesi sana. Kwa mwanamke ni kitu gani cha hatari kati ya operation na upasuaji anapoenda kujifungua?
Kati ya operation na upasuaji.
Anapopelekwa kule theater. Unaona ni nini?
Kwa mwanamke operation ni hatari kwa mwanamke, lakini inatokana operation wake unatokana wa tatizo gani na kwa sababu gani. Kama ni ujauzito labda anahitajika kwenda kujifungua, ni hatari, lakini kwa sababu ni anataka akapate usalama zaidi pale anahitaji, lakini kama angekuwa kwa hiari yake mwenyewe mtu asingekubali aende kapasuliwe tumboni.
Kweli. Haina shida. Basi mama, mimi nakwambia wewe ni malkia wa nguvu kwa sababu unajishughulisha na biashara. Duma TV wanakuangalia, watakufuata wewe ulipo. Mambo?
Mambo poa ndugu.
Shwari?
Shwari.
Upo fresh faza?
Nipo fresh.
Unaona kibaragashia nini?
Unajua watu wa Kiislamu sisi.
Au sio? Noma. Sasa mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Safari Msafiri Bure.
Safari Msafiri?
Bure. Babu yangu anaitwa Mzee Bure.
Babako Mzee Safari.
Mimi Safari.
Wewe Msafiri. Kweli hii sijawahi kukutana nayo. Sasa Mr. Msafiri Bure, mimi naomba nikuulize swali. Ni kitu gani kwa mwanamke ni hatari sana wakati anapokuwa amefanyiwa operation ama upasuaji? Ni kitu gani kinakuwa ni hatari sana anaweza kupoteza maisha kati ya operation na upasuaji? Ni kipi cha hatari kati ya hayo mawili?
Ambacho kita, hebu rudia tena swali kidogo.
Ni kitu gani cha hatari kwa mwanamke kati ya upasuaji na operation?
Mimi nahisi naona upasuaji.
Kwa nini upasuaji?
Kwa sababu upasuaji na operation ni kitu hiki kimoja tu. Kwa hiyo kwenye kupasua kuna umakini wa mwenyewe dokta, inabidi awe makini anapokuwa anamfanyia. Maana wengi sana wanakuta anasahau sijui mkasi. Umeona? Kwa hiyo kuna hatari sana kwenye upasuaji. Ndio.
Neno kwa wanaosahau mikasi tumboni.
Ni hatari sana. Kwa hiyo inabidi mimi na madokta wawe makini katika ufanyaji wao wa kazi.
Habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabia.
Sabia. Bi Sabia, una wajukuu wangapi?
6.
6. Na okay, sawa. Sasa Bi Sabia, mimi naomba nikuulize swali. Hivi kati ya operation na upasuaji ni kitu gani kinakuwa ni hatari kwa mwanamke wakati wa kujifungua?
Kati ya
operation na upasuaji.
Operation.
Kwa nini operation?
Yaani operation inasumbua sababu gani? Yaani mtu kwanza ushafanyiwa operation, ujue tayari mwili tayari ushakuwa mbovu.
Kweli?
Ni kweli.
Kwa kina mama ambao wanakuwa wanaogopa kwenda kujifungua hospitali unawaambia nini?
Kwa kina mama ambao wanaogopa kwenda kujifungulia hospitali, kwa kweli, yani mimi nawaelezea waende tu hospitali. Wasijifungulie majumbani kwa sababu hospitali ndo mambo yote. Wataalamu wako hospitali.
Basi sawa, haina shida. Mimi niseme asante.
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi Simo.